Watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wale kama hawa.
Warumi 10 mstari wa 9 nao nasema, kwa sababu kama ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Wakorintho wa pili 9 mstari wa 7 hadi wa 8 nao unasema, kwa maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu, naye Mungu aweza kuwapa kila baraka kwa wingi, ili katika mambo yote kila wakati muwe na kila kitu mnachokihitaji, ili muweze kushiriki kwa wingi katika kila kazi njema. Wafilipi 4 mstari wa 13 nao unasema, naweza kufanya mambo yote katika anitiaye nguvu. Amen.
Saba nao nasema, akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, tena mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako.
Ufunuo 21 mstari wa 4 nao anasema, atafuta kila chozi toka macho yao, mauti hatakuwepo tena, wala kilio, wala maombolezo, kwa maana mambo ya kwanza yameshakwisha kupita.
Yohana 15 mstari wa 5 nao unasema, mimi ni mzabibu, ninyi matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Warumi 6 mstari 23 nao unasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mathayo 28 mstari wa 19 nao unasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Mwanzo 1 mstari wa 27 nao nasema, kwa hiyo Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Warumi 6 mstari wa 23 nao nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali gharama ya Mungu ni uzima milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Hiyo Yohana 3 mstari wa 16 nao nasema, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele.
Yohana Mtakatifu mstari wa 17:17 nao nasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.